Na kuchambua wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa na makamu wake Tanganyika na Zanzibar, lakini pia kuteua wajumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa msemaji wetu kwa siku ya leo ni mkurugenzi wa mawasiliano, uenezi, itikadi na mambo ya nje, ndugu John Mrema, na kama tuko tayari tuweza kuanza press yetu kwa siku ya leo. Tuko tayari. Karibu mkurugenzi.
Naombeni sogezeni mic kidogo ili tumfuate.
Habarini za mchana.
Ishakuwa jioni.
Tuko kwenye vikao mfululizo, kwa hiyo hata muda unatupita. Kwanza niwashukuru japo mmekuwa na short notice. Kamati kuu iliyokuwa inaendelea imemaliza wajibu wake wa awali wa kusaili na kuteua wagombea ambao sasa watapelekwa baraza kuu na baadaye kuna wengine wataishia mkutano mkuu. Na hapa nitawatangazia tu waliopitishwa kwenye nafasi mbalimbali. Lakini kabla ya kwenda hapo niwaeleze tu kwamba katiba yetu kwenye kundi la kamati kuu wagombea 8, 6 Tanganyika, no, wagombea na wako 8 Tanzania bara, watatu wanaume, watatu wanawake, na Zanzibar mmoja mwanaume na mmoja mwanamke. Katiba inasema lazima angalau pawe na walemavu. Kwa hiyo katika orodha yangu kwenye makundi mawili ya wanaume bara na wanawake bara wamejitokeza walemavu, wamegombea hizo nafasi. Nianze na walioteuliwa nafasi za wajumbe wa kamati kuu kwa upande wa Tanzania bara. Walioteuliwa kwa upande wa Tanzania bara, upande wa wanaume ni ndugu Gibson Blasius Meiseyeki, huyu mnamfahamu ni mbunge wa kule Arumeru Magharibi. Ndugu Patrick Kapurwa Sosopi, huyu alikuwa mwenyekiti wa vijana anayemaliza muda wake. Tuna ndugu Samson Nelson Mwambene, huyu anapita lile kundi la walemavu. Tuna ndugu Mechard Rizile Tiba, huyu ni mwenyekiti wetu wa chama kule mkoa wa Kagera. Na tuna mtu ndugu Ahobokile Michael Mwaitenda. Hawa ndio wagombea watano waliopitishwa kwa ajili ya kugombea nafasi za kamati kuu Tanzania bara. Kwa upande wa wanawake, wajumbe wa kamati kuu wa bara wanaokwenda kugombea, ameteuliwa ndugu Susan Limbweni Kiwanga, huyu ni mbunge wetu wa kule Mlimba. Ndugu Catherine Valence Vemand, huyu alikuwa mjumbe ambaye amemaliza muda wake na ameomba tena na ameteuliwa. Ndugu Grace Sindato Kiwelu, huyu ni mbunge wa viti maalum. Ndugu Pamela Simon Masai, huyu ni mbunge wetu wa bunge la Afrika ya Mashariki. Ndugu Esther Cyprian Dafi, huyu ni afisa yuko makao makuu upande wa baraza la wanawake. Ndugu Sara Abdalla Katanga, huyu ametokea kwenye kundi la walemavu na ni diwani wetu kule Ukonga, ni mlemavu wa ngozi. Na mwisho ndugu Betty Donatus Masanja, na yeye ameteuliwa kwenye kundi la wanawake Tanzania bara. Kati ya hawa saba watachaguliwa watatu, na kwa wanaume watano watachaguliwa watatu. Upande wa Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu kundi la wanaume Zanzibar, ambako atatakiwa kuchaguliwa mmoja, wameteuliwa ndugu Hemedi Ali Hemedi na ndugu Yahaya Alawi Omari. Hapa atachaguliwa mmoja. Kwa upande wa wajumbe wa kamati kuu Zanzibar kundi la wanawake, walioteuliwa ni ndugu Sharifa Suleiman Suleiman, ndugu Zeudi Mvano Abdullahi na ndugu Zainabu Musa Bakari. Hapa napo atachaguliwa mmoja.
Na kuja nafasi, na hawa niliowataja wao watapigiwa kura na Baraza Kuu la Chama Taifa la tarehe 19. Kwa hiyo wao wataishia kwenye Baraza Kuu la Chama Taifa na kura zao zitapigwa tarehe 19 mwezi huu. Kwa upande wa makamu mwenyekiti taifa upande wa Zanzibar, mgombea aliyeomba alikuwa mmoja, ndugu Saidi Isa Mohamed ambaye ni makamu mwenyekiti anayemaliza muda wake, na huyu kamati kuu imempendekeza aende baraza kuu kwa sababu chombo cha kuteua ni baraza kuu. Kwa upande wa makamu mwenyekiti taifa Tanzania bara, wagombea walioomba walikuwa watatu: ndugu Tundu Antipas Lissu, ndugu Sofia Hebron Mwakagenda na ndugu Saidi Ahmed Kubenea. Asubuhi hii ndugu Saidi Ahmed Kubenea ameandika barua ofisi ya msimamizi wa uchaguzi ambaye ni katibu mkuu, na akasema kwamba anajitoa, na sababu alizotoa za kujitoa ni kwamba kwa maoni yake yeye anaamini ndugu Tundu Antipas Lissu anaweza kufanya hiyo kazi vizuri zaidi yake. Ndio maneno aliyotumia kwenye barua yake. Kwa hiyo kamati kuu imewapitisha kugombea nafasi hiyo watu wawili baada ya ndugu Saidi Ahmed Kubenea kujitoa kwa ridhaa yake kwa barua leo asubuhi. Imemteua ndugu Tundu Antipas Lissu pamoja na Sofia Hebron Mwakagenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti taifa bara. Kwa upande wa mwenyekiti wa chama taifa, waliochukua fomu na kurejesha walikuwa watatu: ndugu Cecil David Mwambe, ndugu Frederick Tluway Sumaye na ndugu Freeman Aikaeli Mbowe. Ila hapa napo baada ya kurejesha fomu, ndugu Sumaye tulimsikia kwenye vyombo vya habari akitangaza kujitoa kwenye chama. Sasa kwa sababu chama chetu hakifanyi tu baada ya kusikia matamko, ndio maana bado jina lake mpaka leo lilifika kamati kuu. Hatimaye leo ameiandikia rasmi ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kwa maandishi kwamba ni kweli amejitoa kwenye chama, na kwa kufanya hivyo maanake amepoteza sifa za kuwa mgombea, kwa sababu ili uwe mgombea lazima uwe mwanachama. Kwa hiyo leo tumepokea rasmi maandishi yake ya kujitoa kwenye chama, na kwa hiyo akapoteza sifa za kuendelea kuwa mgombea. Kwa hiyo kamati kuu imewateua waende baraza kuu ndugu Cecil David Mwambe na ndugu Freeman Aikaeli Mbowe kugombea uwenyekiti wa chama ngazi ya taifa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Swali kwa kutoka kwa waandishi wa habari wakati alipokuwepo. Tutaanza mikono ambayo mpaka sasa imesimama kwa maana ya Bakari na tutamalizia
Vigezo gani mpaka kumpitisha? Mlitumia
kwa swali moja mawili, yote vile inaonekana. Enoch, swali lako lilikuwa ni hilo. Kama hakuna karibu John.
Nashukuru. Nianze na swali la ndugu John wa Daa Mpya. Ni kweli mwenyekiti wa kikao leo na anaendelea kuwa mwenyekiti mpaka sasa ni ndugu Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini wakati katiba yetu na kanuni zetu ziko wazi sana kwamba kama kuna mgombea ambaye ni mwenyekiti wa kikao, inapofika wakati wa kujadili nafasi yake ni lazima apishe, na hiyo iko kwenye katiba, wala sio mapenzi yetu sisi. Kwa hiyo upande tulipofikia kujadili jina la Freeman Aikaeli Mbowe au nafasi ya uwenyekiti, wala sio jina, nafasi ya uwenyekiti, mwenyekiti wa kikao ambaye alikuwa Freeman Aikaeli Mbowe aliondoka meza kuu, na kwa utaratibu wetu wagombea wakati wanajadiliwa huwa wanatoka nje, na alitoka nje ya kikao akaitwa, akaja mbele ya kikao kama wagombea wenzake, na akahojiwa. Aliyeshikilia nafasi hiyo, aliyekaimishwa uwenyekiti wa kusimamia zoezi hilo ni mzee Hashim Isa Juma, mwenyekiti wa baraza la wazee. Na nafikiri mkitaka uthibitisho wa picha na video, Makene anaweza akawapatia wakati kikao hicho kinaendeshwa, mnaweza mkapata picha wakati anahojiwa nani aliendesha zoezi hilo. Swala la pili lilitoka kwa linalohusu wagombea wanaitwa na kuhojiwa. Ndio kanuni zetu zinasema wagombea wote wataitwa kwenye kikao cha uchujaji, na ndivyo tulivyofanya. Tuliwaita wagombea wote, wako ambao hawakuweza kufika. Na niseme tu, sio tu Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye hakuweza kufika, hata makamu mwenzake Sofia Hebron Mwakagenda yuko Kampala kule Uganda, atafika, anatarajiwa kufika leo jioni hii. Susan Kiwanga hayupo, yuko safarini, kwa hiyo hakuweza kufika, lakini alitoa taarifa. Grace Sindato Kiwelu yuko Kampala kwenye michezo ya wabunge, kwa hiyo naye hakuweza kufika kwenye kikao. Kwa hiyo sio ndugu Tundu Lissu tu ambaye hakuweza kufika, hata makamu mwenyekiti Zanzibar Saidi Isa Mohamed hakuweza kufika kwa sababu ana mgonjwa na anamuuguza nje ya nchi, kwa hiyo hakuwa kwenye kikao. Lakini kanuni zetu pamoja na kwamba zinataka hivyo, mgombea anapokuwa hajaweza kufika na akatoa sababu, haimzuii kuteuliwa. Kinachofanyika, wasifu wake unasomwa kadiri alivyoujaza kwenye fomu zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo wasifu ulisomwa na ndugu Tundu Lissu alitoa taarifa kwamba hataweza kufika, na taarifa hiyo ilifika kwenye kikao na ikasomwa, kama ambavyo taarifa za wengine walioko kwenye michezo, walioko kwenye safari nje ya nchi, anayeuguliwa kama makamu mwenyekiti waliweza kujieleza. Kuhusu kwamba Tundu Lissu ataombaje kura kwenye mkutano mkuu, utaratibu utafanyika na tunategemea aje aombe kura kwa njia itakayoonekana ni mwafaka, lakini atawaomba wajumbe sasa kura kadiri ambavyo tutaweza kukubaliana, lakini lazima ataomba kura, hilo tuna uhakika nalo. Kuhusu kwamba tumesema makamu wenye viti na wenye viti wanapelekwa baraza kuu, ni kwamba kwa mchakato yetu kamati kuu kwa nafasi hizo mbili ni kikao cha kuchuja, alafu kuna kikao cha kuteua. Kwa hiyo nafasi ya mwenyekiti na makamu wenye viti bara na Zanzibar, kikao chao cha kuwateua kuwa wagombea ni baraza kuu la chama ambalo linafanyika kesho. Kwa hiyo kamati kuu leo ilikuwa chombo cha uchujaji. Kwa hiyo kamati kuu sasa itapeleka kwamba inapendekeza hao ndio wateuliwe kugombea nafasi hizo walizoomba. Ndio maana nikasema wanapelekwa baraza kuu, sio kwamba baraza kuu litawapigia kura. Ni kikao chao cha kuwateua wagombea wanaokwenda kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo kesho majina hayo yatapelekwa na kamati kuu kwenye baraza kuu, na baraza kuu likiwapitisha basi wataelekea kwenye mkutano mkuu wa kesho kutwa.
Swali la kukumbusha, wakati tunaondoka Makena, tunaomba ushahidi wa Freeman.
Niseme tu
Kuna
wasifu unasomwa na msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo ulisomwa na ofisi ya katibu mkuu ambayo ndio msimamizi wa uchaguzi. Lakini pili, maandalizi ya vikao yakoje? Mpaka sasa kama mnavyoona, wajumbe wa baraza kuu wanaendelea kuwasili, na mkitoka nje mtawakuta tayari wameshavaa mpaka vitambulisho vyao kwa ajili ya kikao cha kesho. Kwa hiyo maandalizi yetu yameshakamilika kwa asilimia kubwa, na kesho tunategemea baraza kuu litaanza saa 3 kamili asubuhi hapa hapa Mlimani City, na wajumbe wanaendelea kuwasili. Kuhusu mkutano mkuu, maandalizi yake yanaendelea vizuri, kila kitu kiko tayari.
Tunategemea pia kwamba wajumbe watawasili rasmi kesho, japo tunajua kuna wengine wameshaanza kuwasili Dar es Salaam waliotoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kikao husika. Swali kuhusu makamu mwenyeviti ni kwa nini ndugu Hashim Isa Juma ndo alisimamia kikao, ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee. Ni kweli kwamba makamu mwenyekiti Zanzibar nimewaeleza kwamba yuko nje ya nchi, kuwa precise, anauguliwa na mke wake na wako Afrika ya Kusini kwa matibabu. Ana wiki nzima sasa, lakini tunategemea wamesema wamesharuhusiwa kutoka hospitali leo, kwa hiyo tunategemea kesho anaweza akawa kwenye vikao hapa kuanzia baraza kuu. Lakini kwa kweli kwa wiki nzima mke wake alipata itilafu na walikuwa Afrika ya Kusini kwa matibabu. Kwa hiyo ndio maana hamjamuona kwenye vikao. Kuhusu Profesa Safari, makamu mwenyekiti bara, ametoa udhuru wa kutokufika kwenye kikao cha leo, kwa hiyo hakuwa kwenye kikao, ndio maana hakuweza kusimamia, lakini ametoa udhuru na udhuru wake aliutoa ofisi ya katibu mkuu na akaeleza huo udhuru ambao kamati kuu ilijulishwa na iliridhia hizo sababu ambazo alizitoa kwamba leo wanaomba hataweza kufika kwenye vikao hivi, kikao hiki cha kamati kuu cha leo. Kwa hiyo ndio maana ikawa busara kwamba sasa nani mwingine akaimu hiyo nafasi. Ikaonekana kamati kuu ikakubaliana kwamba mwenyekiti wa baraza la wazee basi akaimu hiyo nafasi ya uwenyekiti kwa huo muda mpaka tutakapomaliza kusaili hiyo nafasi. Ni washukuru sana kwa kunisikiliza. Tunaendelea na vikao. Kikao chetu kinaendelea kwenda sasa, tunaenda kuandaa ajenda. Tunaendelea kuandaa ajenda za baraza kuu la kesho. Ndiyo hatua ambayo inaendelea kwenye kikao sasa hivi. Kwa hiyo bado tutakuwa hapa sana, tukiona kama kuna la kupashana habari tutawajulisha, lakini tuwaalike rasmi sasa kesho kwenye ufunguzi wa kikao cha
Wa baraza kuu kwa kesho na wajumbe 1300 wa mkutano mkuu wa chama kesho kutwa.
baraza kuu kesho kutwa.